Madora TV.
Mara papu wewe ndo Mbasha kwa jana, ile hali ingekuwaje?
Sasa Diamond inavyoonekana pale wazi kwamba ndugu yangu ADAM MCHOMVU hajui ngumi, kwa sababu ukimpiga mtu mtama huwezi ukampa mgongo alafu yeye yuko nyuma yako. Sisi ambao tunajua ngumi, tunaujua ngumi, ukimpiga inabidi umwangalie anakujaje tena, anakujaje. Umeelewa vizuri? Umempiga mtu, eti unaendelea kutangaza yeye yuko nyuma akikurukia front kick. Sasa kwa sababu alimpiga muimba kwaya, ilikuwa na kuna haki ya yeye kurelax, lakini I know kwa mimi ambaye nimetoka gerezani, tendo lile alilofanya Adamu lilikuwa linampeleka gerezani moja kwa moja. Gerezani. Wala alikuwa kwa sababu ushahidi huko kwenye video. So nimefurahi sana kwa sababu mimi nampenda sana Adamu. Nimefurahi kuona ameomba radhi na kila kitu. Mimi nilimwambia Adamu kwamba kitu chochote ambacho kinaweza kuisha kwa njia ya kawaida ni bora kiishe kwa njia ya kawaida. Kwenye interview ambayo nilikuwa nafanya naye nimemwambia, lakini alivyoomba radhi ile inasaidia kuweza kumaliza hata hasira za Mbasha na vitu kama hivyo. Ni kweli kwamba Mbasha aliongea kitu kibaya sana mbele ya umma, na Adamu ni mtu ambaye anafanya kazi sehemu kubwa, anaaminiwa na watu, kuna makampuni anamwamini. Ukisema mtu ni mvuta mabange, tafsiri yake ni kwamba unataka kuharibu trust yake kwa hao watu ambao anafanya nao biashara. So kikawaida itakiwa kudeal naye katika njia ambayo ya kistaarabu zaidi. Lakini sasa mtu akishapandwa na hasira naye Mbasha, kwa nini uongee vitu vya hivyo? Huwezi kuongea vitu vingine.
Baba Levo, umesema kitu, anasema kitu kidogo kio kinaisha katika hali ya kawaida.
Njia ya kawaida, yes.
Ukizungumza hivi unataka kuniambia kwamba ADAM MCHOMVU ndo tabia yake siku zote, ni mtu wa varangati. Kitu kidogo.
Hapana, tafsiri yake ni kwamba umeona mimi nilifungwa gerezani. Nilifungwa na traffic kwa sababu alinisukuma kwenye pikipiki. Alinisukuma nikarudi tukavurugana naye. Nikafungwa jela miezi 5, nikakurupuka kukata rufaa. Baada ya kukata rufaa nilienda kwa hakimu wa pili akanisema ulio aliyekufunga miezi 5 alikuonea huruma, unatakiwa uende jela mwaka. Umeona bana? Kwa hiyo ina maana tafsiri yake ni kwamba akasema na hakimu akaongea kwamba wewe ni mtu maarufu, watu wanakujua, watu wanabidi wajifunze kupitia wewe. Nikajifikiria na huyu hakimu naye, mimi ni maarufu, angekuwa ni Alikiba pale au Diamond sangefungwa miaka 30. So, mimi na umaarufu gani? So all in all, nasema nimejua hapa, unajua Diamond ameniajiri, kwa hiyo sasa nimekuwa tulieni ndugu yangu, na ajira mpya, mtulie hivyo hivyo, nitawavuruga mwaka huu. Platinum Simba baba. Simba anaweka mpunga kwangu. All in all, ADAM MCHOMVU kile alichokifanya kilikuwa ni kitu ambacho kimetokana na hasira. That why amekaa mwenyewe amefikiria, ameona alifanya makosa na ameamua kuomba radhi. Na mtu anayeomba radhi mara nyingi hata mahakamani. Sumona mimi nilifungwa nikaomba radhi, nikasema mzee, hata kama nimefungwa nimefanya makosa jamani, na watoto wangu naomba mnipunguzie, wakanipunguzia, nikakaa miezi 5. That why nimemaliza this time. So kama ameomba radhi it's good, kwa sababu Adamu ni mmoja kati ya watu ambao walinisaidia mimi mpaka sasa leo hii niko hapa.